Huko pia unatusikiliza, basi hiki ambacho kinafanyika sasa hivi ni moja kwa moja kutokea katika viwanja hivi vya CCM wilaya ya Tunduru. CCM wilaya ya Tunduru, na naambiwa kwamba baadaye baadaye kutakuwa na mtanange hapa mkali sana kati ya mashabiki wa Yanga lakini pia mashabiki wa Simba. Na boli hili litapigwa hapa hapa na mshindi atapatikana hapa hapa. Utamu utaonekana hapa hapa na zawadi zitatolewa hapa hapa. Ukiwa unatokea nyumbani kwako sasa hivi, hakikisha tu kwamba Jikune Mapesa, shilingi 1000 yako unaweka kwenye simu yako. Iwe unatumia mtandao wa Tigo, uwe unatumia mtandao wa Vodacom, Halotel au unatumia mtandao wa Airtel, hakikisha kwamba shilingi 1000 yako tu unaweka kwenye simu yako. Pesa nyingi, mratibu ananiambia, mratibu msaidizi ananiambia hapa kwamba pesa nyingi mno zitatolewa jioni hii ya leo. Niko na mdau mwingine bwana, karibu sana.
Bwana asante. Bwana kwa jina mimi naitwa Ramadhani wa Ramadhani, napatikana pande za Morogoro Peramiho pale. Bwana leo tumeamua kuwatembelea wakazi wote ambao wanaishi huko Tunduru. Bwana pia tumewaletea fursa nyingi sana hususan Jikune Mapesa na burudani mbalimbali kama hivi. Naona vile vile tumeamua na ile redio tuje kuwaletea huku ili waweze kunufaika nayo, hususan waweze kucheza Jikune Mapesa, waweze kufaidika. Umeona hususani mambo mengi sana leo tunayo hapa uwanjani. Naona ila mimi ningependa kuambia wadau wote ambao wanasikiliza saa hizi Selous FM ambao wapo hapa Tunduru, naomba wasogee katika uwanja huu wa wilaya ya CCM. Bwana, muda sio mrefu hapa kuna timu zinaweza kucheza hapa. Kwa hiyo zawadi mbalimbali zinaweza zikatolewa, na vile vile mimi naomba watu wote ambao wapo katika vijiji jirani, labda maeneo jirani na yani tofauti na uwanja huu hapa, wasogee kwa wingi. Umeona michezo mingi sana, sio muda hapa inaenda kuanza. Kwa hiyo zawadi nyingi nyingi tunazo hapa, zitaendelea kutolewa kama kawaida.
Haya, asante sana bwana. Nafahamishwa kama una simu yako ya kiganjani, smartphone yako sasa hivi, ingia moja kwa moja YouTube, andika Selous TV, matangazo haya mubashara kabisa utayapata hapo hapo ulipo.
Yes, inakuwa iko vizuri kabisa, na kumbuka kwamba Jikune Mapesa mtonyo mrefu sana unatoka, na tunazidi kukwambia kwamba tuko pia na afisa utamaduni wilaya ya Tunduru, tuko naye hapa, tunaendelea kuzungumza naye, anachomekea kwa uzuri kabisa, na imani kabisa Tunduru imeiva.
Ya. Na amechomekea kweli kweli. Sisi wapenzi wa muziki wa dansi tunasema amepiga ile kitu inaitwa sipopapopa.
Mziki wa dance sipapopa.
Hii kofia aliyovaa ni kofia sipopapopa.
Oh, okay.
Ameonyesha kabisa kwamba ni afisa utamaduni.
Utamaduni wilaya ya Tunduru
Kofia ya sipopapopa.
Malailo. Yes, nakuwa vizuri. Kama kuna bado unasikiliza hivi sasa, Jikune Mapesa unaweza kushiriki kupitia Vodacom, kupitia Halotel, kupitia Tigo, kupitia Airtel, mambo yanakuwa kwa vizuri kabisa. Kikubwa zaidi cha kukumbuka ni menyu yako malipo, unaweza kuingia kwenye M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa, Airtel Money, lakini pia kumbukumbu namba ni 957 au neno Selous, au nambari ya kampuni unaweza ukaandika 553111. Unaweza kutoka na mtonyo shilingi ndefu sana hii leo, kama vile ambavyo tunajua siku zote tulikuwa tunatoa mtonyo mrefu sana. Asante sana. Tuko pia na afisa utamaduni wilaya, naomba uketi hapa kidogo tuzungumze naye, inakuwa vizuri sana. Tuko live hivi sasa na tuko pia na afisa utamaduni wilaya, labda maybe kwa Mtanzania ambaye anakusikiliza hivi sasa na yule hata ambaye yuko nje ya mipaka ya Tanzania anatamani kujua jina lako ni nani?
Bwana, mimi naitwa Isaka Kiwili, ni afisa utamaduni kutoka ofisi za mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru.
Asante sana afisa utamaduni kutoka wilaya ya Tunduru. Hivi sasa Selous FM imeweza kufika Tunduru moja kwa moja, na maybe hakukuwepo na matamasha makubwa kama haya ya kuunganisha wasanii ambao wanapatikana upande wa Tunduru. Kwa hivi sasa Selous wamefika. Vipi kwa ujio wa Selous, na wazungumziaje kuhusiana na Selous FM?
Kwanza nafurahi sana kuona kwamba tumepata pendeleo la ujio huu wa Selous FM pia katika tamasha lao. Ni jambo zuri. Kwanza tunahamasisha michezo katika wilaya yetu ya Tunduru, lakini vile vile pia kuhusiana na burudani, muziki, tuna vijana ambao wana vipaji. Kwa hiyo hii itakuwa ni nafasi kwao kuonesha wana nini ambapo wanaweza kupata pia mwendelezo namna hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wenu.
Asante, nashukuru sana kwa kutoa shout hizo zote za kutosha. Kikubwa zaidi labda ningedodosa kidogo, maybe wakati wa nyuma kidogo kulikuwa kuna ushikamano kati ya wasanii ambao wanapatikana upande wa Tunduru, ama ndio leo kuanzia leo kwa kuwa tamasha hili limekuja, basi ushikamano utaanzia hapo na kuendelea, ama iko vipi? Unaweza kuweka sawa hapo, labda kulikuwa kuna ushikamano mara ya kwanza au haukuwepo leo kwa kuwa Tunduru tumekuja na Jikune Concert mwaka 2022, umoja wao ukaanzia hapa.
Of course brother, kikubwa ni kwamba tungependa mwendelezo uwepo. Kwa hiyo tusiwe mwanzo tu, lakini pia usiwe mwisho. Kwa hiyo karibuni tena, zinapotokea nafasi kama hizi, sisi tuko tayari kwamba ushirikiano bega kwa bega.
Iko vizuri sana, zungumza kwa la mwisho na mkazi ambaye anapatikana Tunduru, lakini pia na msanii ambaye anapatikana hata nje ya upande wa Tunduru. Zungumza kwa ujio wa Selous FM pamoja na burudani imekolea. Neno la mwisho kwa na Tunduru. Asante, nashukuru sana kwa muda wako. Inakuwa vizuri, tulikuwa na afisa utamaduni.
Okay, of course kwamba katika hali ya uhamasishaji tunapenda sana kwa sababu ni jambo zuri, lakini pia ningependa kuhamasisha wanatunduru watokee katika event hii, umeona, ili kuweza kuburudika, ku refresh mind, lakini pia kujifunza vitu mbalimbali tulivyo navyo hapa Tunduru. Huenda tunaishi hapa lakini hatujui vijana wanafanyaje, umeona, kwenye michezo, kwenye burudani, mziki. Kwa hiyo ningependa ndugu zangu tujitokeze mahali hapa muda huu.
Nashukuru sana kwa ujio wako afisa utamaduni kutoka Tunduru.
Bwana afisa wa utamaduni, tunakushukuru sana bwana.
Yes, iko vizuri.
Na bwana umempa tano kwa kupendeza afisa utamaduni.
Nimepatano kabisa zote, kongole kwako. Nimekuonyesha mikono afisa utamaduni kutoka Tunduru.
Bwana, asante sana kwa wale wote ambao wanatupa sapoti za kutosha, lakini pia bila kuwasahau ndugu zetu Amani Clinic ambao wanapatikana hapa, lakini pia bila kuwasahau ndugu zetu RDM ambao wanapatikana pale Seed Farm kwa Kawawa, lakini pia marafiki zetu wote ambao wanatufuatilia pia sasa hivi kupitia Selous TV, lakini pia ambao wanatufuatilia kupitia mawimbi ya 95.7.
Sanitarian Clinic. Yes. Tuko live kabisa.
Ndugu yangu bwana Nuhu kutokea Msamala kwa Gasa anaambia bwana, kutokea Tunduru hapo tunakupata vizuri sana.
Yes. Tuko fire sana eh. Nashukuru sana kwa time yake pia.
Bwana, kipengele ambacho kinapata sasa hivi ni cha DJ White.
Yeah.
DJ White atatupatia burudani hapo, sisi tutarudi tena hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba utamu huu unaendelea.
DJ White. Unaendelea. Yes, DJ White kabla hajaanza kwenye session yake DJ White, nikukumbushe kwa wale ambao wanatumia mtandao wa Vodacom kuweza kushiriki Jikune Mapesa na uweze kutoka na mtonyo mrefu sana. Ingia kwenye menyu yako ya M-Pesa kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli. Hatua ya pili utachagua namba 4 pameandikwa lipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utachagua namba 4 pameandikwa weka namba ya kampuni. Namba ya kampuni au namba ya biashara ni 553111. Kumbukumbu namba unaweza kuandika neno Selous au 957, kiasi ni shilingi 1000. Baada ya hapo unaweka namba siri kuruhusu mwamala kutoka. Hii ni kwa ile ambayo anatumia mtandao wa Vodacom. Session ya DJ White inafuata. Baada ya hapo utakuja kwa zetu chapa.
DJ White.